Yes, and welcome to Dr. Mlelwa's lecture again. Na siku ya leo niko na nataka nitoe tu ufafanuzi fulani hapa, sababu kuna ndugu yangu hakuelewa pale nilipofanya fanya kwenye kuforge practical. Na hichi kipindi nakiweka public kwa ajili ya watu wote tu. Ijapokuwa ni kwa ajili ya watu waliolipia practical, lakini kama unataka kusoma practical na kujua hizi trick, sababu mtu kama huyu kwa baadhi ya trick nishampa jinsi ya kufanya masuala ya practical, kwa hiyo akiingia ni kuteleza. Basi leo nataka tuingie hizi data, unaziona data kama zilizo hizo. Kuna length na time. Let's say nimepa length ya let's say ni practical ya pendulum bob. Nitumia length ya 100 nikapata time hii hapa, time t baada ile time baada ya kuzidisha na oscillation zile, na ile nikapata time t ni hii hapa. Sasa nataka niitumie hii time t nipate slope moja kwa moja. Hizi data sio actual, sijafanyia data actual, lakini nataka nikwambie, amkwambia plot the graph of plot graph. I plot the graph of h against au versus t. Kwa huyu hapa atakaa kwenye y axis, huyu atakaa kwenye x. Kwa kutokea hapo naenda kuchora. Kwa hiyo kwenye data zangu huyu ni x, huyu ni y, kwa sababu the graph of y against x. Kwa hiyo kwenye y axis atakaa h, kwenye x axis atakaa t. Kwa hiyo hizi point inabidi uziandike hivi. Ili tuchore graph inabidi tuandike ile point in term of x and y coordinate, ile coordinates in form of coordinates. Kwa hiyo ili kuzingiza kwenye kaluni inabidi uzipange hivi. Kwa itakuwa ni 3.4, 80, mfumo wa x and y, x, y. Kwa sababu hii ndio x, hii ndio atachora kwenye sehemu ya x hii column ya t, kwa sababu ni graph ya h, x, h against t. Kwa hiyo h atakuwa kwenye y, t atakuwa kwenye x. Kwa hiyo ukichanganya hapo sio kanitafuta kama mimi nilikudanganya. Kwa sababu kwenye graph huku umakini unahitajikaga sana kwenye practical za kuforge. Ukikosea tu kitu kidogo umeharibu practical yote. Kwa hiyo ni 3.4. Hii tunajifunza jinsi ya kuprove kama unataka uprove practical umepata au umekosa. Au unataka uangalie unakoelekea ni sahihi au sio sahihi. Kwa ndazi ya range hiyo ni 2.6 koma ngapi, koma 60. Alafu ndasema ni 2.2 koma ngapi, koma 40. Alafu 1.5 koma ngapi, koma 20. Kwa hiyo kutokea hapo ndaingiza kwenye kalu, ndachukua kalu yangu hii, ndaireset, ndaminya shift, ndaireset 3 hapo. Nikisha reset hapo ndaireset hapo. Hapo tayari ishakubali, isha reset. Sasa kutokea hapo sasa ndaminya mode. Naenda kuna sehemu ameandika reg hapa. Ndabonyeza namba 2 ili kuikubali. Ndachagua hii ya kwanza lini. Hiyo ndabonyeza hapo. Kwa hiyo itatokea kitu kama hicho, kina setting kama hizo unazoziona hapo. Kwa hiyo hakikisha tu umeenda hapo reg lini. Umeenda umechagua sehemu umeandika reg, then umeenda sehemu alipoandika lini. Utafika kwenye sehemu kama hiyo, utakuta iko empty hivyo. Sasa utakachokifanya utakuwa unaandika hizi pointi mbili mbili hivyo hivyo. Naandika ni 4.5, koma hii hapa. Naweka koma 100. Ukishaweka koma 100 hapo hivyo, koma ni hii hapa. Kwa naandika 4.5 naweka koma kama hivyo. Sasa hizi hapa siweki, naifuta. Naandika 100 kama pointi yetu ilivyo hapo. Ukikosea hii ukiweka huko utapata jibu lisilo sahihi. Ukishamaliza kuweka data kama hivyo, unaminya hii M plus hapa. Unanielewa? Nadhani tuko pamoja hapo. Data imeshaingia hapo tayari na kuwekea kuna data fulani moja. Kwa hiyo zinazofuata ndaenda kwa mtindo huo, kwa hiyo itakuwa ni 3.4, 80, 80, nasema M plus. Data hiyo ya pili nasoma, ndasema tena 3.2.6, 60, M plus. Usibonyeze kwingine tu, wewe bonyeza hivyo hivyo tu. Alafu ndaja kusema tena ni ngapi? 2.2. Sorry jamani, sorry.
2.2 kwenda saa 2.2 koma 40, ndasema m plus, alafu ndasema 1.5 koma 20 m plus. Kwa data zangu zimeingia hapo. Ukitaka kuziangalia ukibonyeza hichi kidude cha juu hiki unaziona data zako. Kama ni Y5 ni 20, nitakuletea na X5, kwa hiyo ni hii hapa 20 na 1.5. Kwa hiyo unakuta data zako ni sahihi. Kwa hiyo hapo uko na ziprove data kama zipo, lakini cha msingi tu sio hapo nako point yetu sio hiyo. Kwa hiyo data kushaingiza kama mfumo kama huo, unabonyeza tu hapa AC hapo, unarudi. Ukishafika hapo, ikiwa hamna kitu hapa, unabonyeza shift namba 2, shift na namba 2, alafu unaanza kwenda mbele hapo mpaka kuta kuna sehemu umeandika AB. Sasa kufika sehemu ameandika AB, hii A hapa, hii ndo slope hapa. Kwa hiyo utaminya A itakuletea hapo. Note hii A, ngoja nikuandikia hapo. A ni intercept, B ndo slope. Kama ndakuwa nimechanganya au ukifanya grafu yako sasa zile za pendulum bob unaweza kaangalia hapa, sio shida sana. Kwa hiyo panahitaji mazoezi, hata hivyo inabidi ufanye mazoezi, uchukue swali ambalo data zake unazo na ulipata slope, ukiziingiza hapa, sababu hapa kama sijaitumia hapo muda mrefu hii njia sana. Kwa hiyo kama nitakuwa nimechanganya hii A na B, itabidi uchukue data ambazo ni sahihi afu uje uziprove. Mimi nitakuja kufanya siku nyingine, nakuja kutoa conclusion kwamba nilipatia au nilikosea, lakini ndo hivi almost ni hivi. Kwa ndaminya shift namba 2, ndaenda kimshale mbele, nasema B, yes B. Hii B ndo slope, ni sahihi, B ndo slope, alafu hii A ndo intercept. Hivyo hivyo intercept. Kwa sababu kwenye graph zako mfano ukichora hivi, kuna line graph iko hivi. Hii intercept hii hapa ndo A. Alafu hichi kidude hiki hapa, hii ndo B. Kwa hii slope, hii ni intercept. Kwa nadhani hapo tuko pamoja, na mpaka hapo mimi nakuwa sina cha ziada jamani. Kwa welcome to Dr. Mlelwa's Lecture kwa ajili ya kupata vitu vingine zaidi, na kama unahitaji kupata vipindi zaidi vya kujua jinsi ya kuforge practical za physics vinapatikana kwa bei rahisi tu. Watu kama hawa, huyu ndugu yangu fulani hivi, sitaweza kumtaja kwa jina, lakini amelipia vipindi hivi na saizi yuko ana enjoy tu maisha huko. Maisha tu ni mepesi kabisa kwenye practical. Usipojua kuforge wewe lazima physics mle kwenye practical ukatoe macho. Hata mwalimu wenu akiwapa data lakini bado mle ndani ukatoe jasho, lazima ukatoe jasho la kutosha. Na practical hautamaliza. Kwa basi mimi niwatakie na wakati mwema na ufuatiliaji mzuri wa vipindi vingine vya Dr. Mlelwa's Lectures. Thank you for watching and tutakutana kwenye vipindi vingine, whether utakuwa umelipia au utakuwa vya free. Thank you.